Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosca Media, hii ni exclusive news tufikia hapa studioni kwetu na inahusisha uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya. Taarifa iliyotoka kwa vyombo vya habari kutoka kwa mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu ndugu Gerson Msigwa Zanzibar leo tarehe 15 Mei inasema kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari Ikulu Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa na watendaji wakuu wa taasisi kama ifuatavyo. 1. Amemteua Bwana Anthony John Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mtaka alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amemteua Bi Zainab Rajab Telack kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bi Telack alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na anachukua nafasi ya Bwana Zambi ambaye amestaafu. 3. Amemteua Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Luhumbi alikuwa mkuu wa Geita. 4. Amemteua Bwana Juma Zuberi Homera kuwa mkuu wa Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Homera alikuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Amemteua Bwana Martin Reuben Shigela kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Shigela alikuwa mkuu wa mkoa wa Tanga na anachukua nafasi ya Bwana Loata Erasto Lai Samae ambaye amemaliza muda wake. Amemteua Meja Jenerali Marco Elisha Guguti kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Guguti alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na anachukua nafasi ya Bwana Gerius Gaspar Bakenwa ambaye atapangiwa majukumu mengine. Ameteua Bwana Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Bwana Abubakari Musa Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Mhandisi Evarist Were Ndilikilo ambaye amestaafu. 9. Amemteua Bwana Joseph Joseph Mkilikiti kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mkilikiti alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Joakim Leonard Wangabo ambaye amestaafu. 10. Amemteua Dr. Binilith Santano Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Mahenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Dr. Rehema Nchimbi ambaye amestaafu. Amemteua Dr. Philemon Lugimiza Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. 13. Amemteua Bwana John Vinay Mongera kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mongera alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amemteua Bwana Ali Salim Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Hapi alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Amemteua Bwana Adam Kigoma Malima kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Malima alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara. 15. Amemteua Bwana David Zakaria Kafulila kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Bwana Kafulila anachukua nafasi ya Bwana Idi Hassan Kimanta ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Amos Gabriel Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Makalla anachukua nafasi ya Bwana Abubakar Musa Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Amemteua Bi Rosemary Staki Senyamule kuwa mkuu wa mkoa wa Geita.
Bi Senyamule anachukua nafasi ya Bwana Robert Gabriel Luhumbi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. 18. Amemteua Bi Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Bi Sendiga anachukua nafasi ya Bwana Ali Salimu Hapi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. 19. Amemteua Brigadier General Charles Mbuge kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Bwana Mbuge anachukua nafasi ya Major General Marco Elisha Kaguti ambaye ameteuliwa kuwa mkoa wa Mtwara. 20. Amemteua Bi Mwanamvua Mrindoko kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Bi Mrindoko anachukua nafasi ya Bwana Juma Zuberi Homera ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Bwana Stephen Kaigai kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kagaigai alikuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anachukua nafasi ya Bi Anna Elisha Mghwira ambaye amestaafu. Amemteua Brigadier General Wilbert Augustine Ibuge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Brigadier General Ibuge anachukua nafasi ya Bi Catherine Mndeme ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. 23. Amemteua Bwana Omari Tebweta Mgumba kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Bwana Mgumba anachukua nafasi ya Brigadier General Nicodemus Mwangela ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Bwana Makongoro Nyerere anachukua nafasi ya Bwana Kilikiti ambaye ameteuliwa kuwa mkoa wa Rukwa. Amemteua Bwana Tobias Emil Andengenye kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Bwana Andengenye anaendelea na wadhifa huo katika mkoa huo huo wa Kigoma. Amemteua Bwana Malwa Mwita Lubiria kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Bwana Lubiria anaendelea na wadhifa huo huo katika mkoa huo huo wa Njombe. Mheshimiwa Rais Samia amefanya uteuzi wa watendaji wakuu wa taasisi zifuatazo. Moja, amemteua Mheshimiwa Balozi Joseph Edward Sokoine kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Balozi Sokoine anachukua nafasi ya Brigadier General Ibuge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Amemteua Bi Nenelwa Mwihambi kuwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Mwihambi anachukua nafasi ya Bwana Stephen Kagaigai ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Amemteua Dr. Edwin Paul Muhede kuwa mkurugenzi mtendaji wa wakala wa mabasi yaendayo haraka, yani UDART. Dr. Muhede anachukua nafasi ya Bwana John Mguya ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Nne, amemteua Bwana Sylvester Anthony Mukitula kuwa mkurugenzi wa mashtaka, yani DDP. Bwana Mwakitula anachukua nafasi iliyoachwa na Bwana Biswalo Mganga ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu. Tano, amemteua Bwana Joseph Pande kuwa naibu mkurugenzi wa mashtaka, yani DDDP. Bwana Pande anachukua nafasi ya Bwana Edison Atanas Makalo ambaye atapangiwa majukumu mengine. Sita, amemteua kamishna msaidizi wa polisi Salum Rashidi Hamduni kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. ACP Hamduni anachukua nafasi Brigedia John Mbungo ambaye atapangiwa majukumu mengine. Aidha, Mheshimiwa Rais amempandisha cheo ACP Hamduni kuwa kamishna wa polisi CP. Amemteua Bi Neema Mpembe Mwakalili kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo Mei 15 na wataapishwa tarehe 18 Mei 2021 kuanzia saa 3 alasiri, saa 9 alasiri Ikulu jijini Dar es Salaam. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu Zanzibar, Mei 15, 2021.
Nikukumbushe usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe uendelee kupata exclusive news tofauti tofauti kama hizi zikufikia kwa wakati mwafaka. Asante sana.